Acha kulisema popote. Tanzania ni nchi ya amani, na kwa mujibu wa tunavyofahamu wa Tanzania, kila Mtanzania ni mwana CCM, ila yale mengine yanatokeaga ubishi ubishi tu, lakini ni mwana CCM. Anaoga maji ya CCM, anatumia dawa za ilani ya CCM, anatembea barabara ya CCM, anasoma shule ya CCM. Sio mwana CCM huyo? Ubishi tu. Sasa kwa sababu tunaamini hivyo, yako mambo tunayoyakemea wana CCM. Kumezuka tabia ya vijana wetu kuingizwa kwenye ushoga. Kumezuka tabia ya watu kutuamini kwamba vifaa vya binadamu vinaweza kumsaidia kwenye mambo ya biashara, vinaweza kumsaidia viungo vya binadamu kwenye mambo ya uchaguzi. Ni uongo. Kiongozi mzuri anatokana na jina la Mungu na wala sio mganga wa kienyeji. Aliyekudanganya kwamba wewe hukufanya kazi miaka 5 ila ukienda na kiganja cha albino utashinda, nani kakudanganya? Uchawi ubaya kabisa. Pelage. CCM oye! Kama wewe ulichaguliwa kwa nafasi au kama unaomba nafasi, kwanza watumikie Watanzania. Acha Watanzania wakupime. Usifuate ushauri wa mganga wa kienyeji ukaenda kumrawiti mtoto wa miaka 2 ukiamini utashinda. Tutakufunga, utapotea, hata uchaguzi utasikia ukiwa gerezani. Lakini wanaotekeleza vitendo hivyo vya ulawiti, vya ushoga, vya kuua Watanzania wenzetu tunao nyumbani. Tuanze sasa kuwataja, maana nyoka huwa anaanza kula kuku, baadaye anakuja anakumeza na wewe. Kuna mtu mmoja alikuwa anasikika sana kwamba anabaka watoto. Walipombana sana katika mazingira ya kumuwinda, maana tabia ile imemkaa kichwani. Alipoona amebanwa sana kabisa, hana uwezo wa kwenda kulawiti watu, alimkamata mama yake ambaye ni mzee. Lakini wakati wananchi wanalalamika na kumnyoshea kidole, yule mama wa yule kijana alikuwa anamtetea mwanaye akizani wanamuonea. Alipokosa kwa kwenda, alimlawiti yeye. Tuache kuwabeba watu ambao wana tabia za aina hiyo. Tuwataje, tuzisaidie mamlaka za serikali kuhakikisha watu hao wanafikishwa kwenye vyombo vya dola na wanachukuliwa hatua ili Tanzania iwe salama, Mufindi iwe salama. Utoita ndilonze lelo hufi. Tuibata. Tutawakamata wala sio uongo. Tuwataje watu wenye tabia hiyo kuisaidia serikali kutimiza azma ya kuleta maendeleo kwa kila mmoja wetu. Sasa hivi ukienda kwenye dawati pale, vitendo vya kuwalawiti watoto vinazidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini wanaotekeleza azma hiyo tunao kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuwataje bila kuwaonea haya. Hata kama ni mwenezi, taja huyo mwenezi ndo anayebaka watu. Taja. Hawi mwenezi kwa ajili ya kubaka watu. Hawi kiongozi kwa ajili ya kubaka watu. Hawi kiongozi kwa ajili ya kuibia watu. Hawi kiongozi kwa ajili ya kuua watu waondoke na vifaa viungo vyao. CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, kwa kuwa taifa hili kwa miaka 5 Watanzania wametuamini, liko mikononi mwetu, tutumie dhamana tuliyopewa kuhakikisha taifa linakuwa salama. Tumsaidie rais wetu, tuwasaidie viongozi wetu wa wilaya na mkoa kuhakikisha kamati za ulinzi na usalama hazijadili kuhusu kulawiti watu, zinajadili kuhusu maendeleo yetu na uchumi wetu. CCM oye! Mafinga hoye! Nyinyi hoye! Ndugu mwenyekiti wa CCM wa kata, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuamini kwamba Watanzania hawa kwa ziara zinazoendelea za Chama cha Mapinduzi na kwa kazi zinazofanyika na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, bado wanayo imani kwa CCM na wataendelea kuwachagua viongozi wa CCM.
Na ndiyo maana katika mikutano yetu na hiyo mikutano ambayo tutaifanya huko vijijini, ambayo na nyie mtaifanya, hakikisheni viongozi wetu wa dini wanahudhuria kwenye mikutano. Hakikisheni wazee wanakuwepo kwenye mikutano. Wazee wanazo hekima, viongozi wa dini wanayo maarifa, waalikeni kwenye mikutano yetu. Yawezekana kweli wewe kiongozi mwenye mandate ya kuita mkutano una mitala, yawezekana kweli una kailizi kako, waite viongozi wa dini kwa ajili ya watu uliowaita. Wewe kaa pembeni. CCM oye! Hapo hamjanielewa. Narudi.